Kati za bongo.
Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tulianja ligi yetu bila objectif yoyote. Tulianja ligi tukaona kama mwaka huyu tukatoka watano, wa sita, sio mbaya, sio mbaya. Leo hii tunafanya kipindi ya kwanza ya ligi, tunaona kama basi sie tulitia program tukakuwa watano, wa sita, itakuwa vizuri. Me tunafanya kipindi ya kwanza difference ya point na wengine wenzetu. First tulisema tukimaliza itakuwa vizuri. First ya tano tulishakuwa kipindi ya kwanza difference ya point ilishakuwa 17 na ule mwenyewe kwa 4, wa tano, wa sita, difference ilishakuwa point karibu 17. Sasa tukaona kama sababu gani na sie hatuwezi kuwaza namna ingine. Tuliwaza kufatana na nguvu yetu. Me kipindi ya kwanza tunamaliza tuko vizuri, tunaanza kipindi ya pili inapita vizuri vile vile. Leo hii namna tuko naendelea, nadhani kama mambo yote inaweza kufikia. Mambo inaweza kufikia sababu gani? Hatuwezi tena kusema kama tujifiche. Hatuwezi tena kusema kama tujifiche ya kuona kama hatuwezi beba kikombe. Hatuwezi jificha kufatana na namna tunaendelea, namna timu wachezaji wanajitolea, namna gani wale wachezaji. Sinjo ile kila mara mlikuwa nauliza sababu gani hao wachezaji wiko hivi, sababu gani iko hivi. Sababu si mnasikia hapa, ile njo tulianza nayo tokea mwanzo. Mie sinalipatiaka mfano siku moja kule, mimi naamka asubuhi, mnaona mtoto mdogo wakati unatoka mtumbe wa mama yako uko na miaka miezi 3 4, mtoto yuko anaangalia macho hivi anacheka, analia, analia. Me ule mtoto ule iko na waza vitu mingi, iko naona vitu mingi yenye mingi, akaona kama baba yake kila siku ule mtoto baba yake unavuta sigareti, iko navuta sigareti. Mara mingi ule mtoto naye atavuta sigareti. Iko na mwezi huyu moya. Unasikia? Sasa shie Yanga tulikuwa sio ule mtoto hivi, tunaangalia watu wote. Wakati tunawaangalia leo hii, kama hakuna mpango wa kufanyizia Yanga, nadhani hatungepoteza hata machi hii moya, hatungepoteza mechi. Mipango leo ndio inatuia mnani, inatuia vitu mingi. Me ila gisi nawaambia hapa, tunakwenda tunaenda na ile objectif mpaka mechi ya mwisho tarehe 28 tutaicheza na yasho yetu yote. Mechi ya FA tutacheza na yasho yetu yote. Sababu gani? Wakati mpaka leo hawayaamua, hawayatutoa FA, sio sababu gani hatuwezi kutia ile objectif ya kuendelea tubebe FA. So leo hakuna wote aliamua ligi. Sababu gani hatuwezi endelea na ile objectif na shie ligi tuibebe? Unasikia? Njoo ile naona kama kufuatana na wachezaji wetu, program ya wale 32 tunao, nadhani kama kunaweza kuwa hatuseme mabadiliko, ile wanaita tremblement de terre. Tremblement de terre. Nani natingizika? Mtetemeko. Hii mgi, Mtetemeko.
Sababu wale wachezaji wangu wale mtajionea, hawezi acha tai moyo mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na njoo ile naomba viongozi wa mpira. Viongozi wa mpira ni nini? Viongozi wa mpira si TFF na ile board league, eh?
Bodi ya ligi.
Eh? Bodi ya ligi wafanye bitu jamaa, wafanye bitu gisi napashwa kufanyika. Niwapatie mpango mwingine watutoe hapa sasa hivi. Tunacheza mechi tarehe 20, 30. Wanatutilia mechi tarehe 31. Tucheze Mwanza. Utoke Mwanza tarehe 3 ucheze Ndanda. Mtwara. Tunacheza na Ndanda. Tunacheza na Ndanda. He. Tunaenda Mtwara. Unaenda kucheza bila mazoezi. Sekretari anatoka kuniambia hapa, anatoka kuambia Kristo wabadilishe mechi ya FA baitie tarehe 28. Programu ya mechi ya FA ni 28, 29, 30, 31 njo FA. Oh, hakuna tulishafahamu mpango hawezi kubadilika. Simba anacheza mechi Lipuli, anaenda kucheza stand siku 6. Na iko na mamechi 7 10 yeye kucheza. Mechi tunatoka Tanga tunaenda Singida, tunarudia Tanga siku 7 tunacheza mechi hii 3. Mnajionea? Sasa mimi siwezi kuweza kusema mimi niko tajiri wakati naenda kule Morogoro, nafika na bunduki yangu papa ku benki, naua watu, natoa pesa, mimi naenda kuikaa nani kule wanaita Arusha, na pesa yangu naanja kuwa vizuri, nasema niko tajiri. Mimi tajiri naua watu? No, hauwezi beba kikombe kwa gisi ya kufanya vitu ya hivi. Siwezi furahi. Siwezi furahi nibebe kikombe sababu walinisaidia hapa, sababu nalifanya hivi, sababu ilikuwa hivi, sababu ilikuwa hivi. Hakuna. Hakuna. Hawezi kubeba kikombe vile. Hawezi kubeba kikombe vile. Njoo ile mimi naona kama inafaa leo niseme. Inafaa niseme. Mimi siseme kitu hata moja ya uongo, ila sio vizuri kuacha mpango huyu. Kitu inanihuzikisha sana ni mambo wanatutilia ile. Unatoka tarehe kule Mwanza, unacheza FA. Kesho yako unakamata ndege au njia, unasafiri, wachezaji wafanye mazoezi. Kesho kutwa unakamata tena gari, unasafiri, unafika magharibi, wachezaji wanachoka, hawafanye mazoezi. Kesho kutwa yake utafanya mazoezi je? Utacheza mechi je? Mwili huyu, wale watu wa TFF, wa Board League, hawajui kama ukacheza mechi leo, hii chupa hii, wakati unacheza mechi, si chupa iko hivi. Wakati mechi inamalizika, hii chupa inakuwa na sasa vile mchanga inajaa. Mchanga ni nini? Acide yenye mtu anazaa ndani ya mwili. Hii acide kwa wewe kuitosha, il faut saa 72 ndio acide itoke kumwili. Ndio ile mnaona akasema hawezi cheza mechi kama saa 72 haienea. Me ile asidi kwa hiyo kutoka, kuko kazi unapashwa fanya kwa kutoa asidi. Kama unapumzika tu fanya asidi haitoke. Unapashwa fanya mazoezi special, mazoezi ya kutoa asidi. Sasa we unatoka kule siku 2 uko na asidi kumwili, au ufanye mazoezi, meshike ya 4 ucheze. Me unacheza na hii asidi yote mumwili. Hawajue ile. Hawajue. Au wanajua, au hawajue, au wanafanya kusudi. Unasikia? Sasa ile mtaenda hai kusema tupigane, oh nani huyu abebe kikombe wakati mmoja anacheza vile, mwingine yeye anapumzika siku 5 kwa yeye kwenda kucheza stande. Alicheza Lipuli kule. Hey. Ni watoto kidogo mkawatingiza sana wanaanguka, anaweza kuvunjika mkono. Hapana, muwapumzishe. Unasikia? Sasa sie kufatana na nani na hii nawaambia program yetu sio na wachezaji wetu. Ngambo yote mbili tutaendelea kupigana na leo juu sababu ndio mara kwanza nasema Ya kusema kama sisi tunacheza na sisi kwa kubeba kikombe. Si ndio mara ya kwanza. Siyasema kayo hata siku hii moja. Me ila nasema kama na sie sasa inafaa tuendelee. Kama kuyaamua, kama waamua tunacheza kwa sie na sie kuendelea mpaka ile nani kikombe. Na FA iko pale, gisa waamua tuyatoa, tunacheza na sie FA kwenda mpaka mwisho tubebe kikombe ya FA.
Harakati za Bongo.
Yo.